Bwana Yesu asifiwe na kusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, nikikukaribisha tena katika somo letu hili tunaloendelea kujifunza la kanuni za maisha ya ushindi. Na tulisema ziko kanuni nyingi, lakini tumepata neema ya kuanza kujifunza kanuni mojawapo ambayo ni amani ya Kristo. Na leo ni sehemu ya tano, sehemu ya tano ya somo hili. Tumeshafanya sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, na Mungu Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, ametufundisha. Leo ni sehemu ya tano, na somo hili limekusudiwa kutusaidia kuishi maisha ya ushindi. Na njia mojawapo ama kanuni mojawapo ya kuishi maisha ya ushindi ni kuwa na amani ya Kristo ndani ya moyo wako. Ukiwa na amani ya Kristo utavuka, utavuka. Na kama unakumbuka, tulianza kwanza kuangalia maana ya amani ya Kristo, tukajifunza amani ya Kristo kwa mtazamo wa neno la Mungu. Tukasema ni ile hali ya salama, ni ile hali ya salama ndani ya moyo wa mtu, yaani ule usalama ambao mtu anakuwa nao ndani ya moyo wa mtu. Tumesema mtu kwa sababu ni ile roho yenye nafsi hai, yule mtu wa ndani, hali yake ya salama moyoni, ambayo inaleta utulivu katika roho, inaleta utulivu katika nafsi na inaleta utulivu katika mwili. Hiyo hali ya salama ndio tukasema ni amani ya Kristo, ama ni amani ya Mungu, ama ni amani ya Bwana ambayo watu wake wanatakiwa kuwa nayo. Lakini wakati tunajifunza tukaanza kutafakari, sasa amesema ni amani ya Kristo, ni ile hali ya salama ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo tukapata nafasi katika sehemu ya pili na ya tatu kujifunza japo kwa sehemu kwa nini hiyo amani ya Kristo tunazungumzia ni hali ya salama ndani ya moyo wa mtu, sio katika nafsi, sio katika roho. Tukasema ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo tukauangalia moyo kwa sehemu, na tukasema moyo ni kiungo cha mtu wa ndani kinachomsaidia kutengeneza mawazo, kinachomsaidia kutunza kumbukumbu na kinachomsaidia kunia ama kukusudia kufanya jambo fulani. Tukasema ukiangalia hilo katika jicho la neno la Mungu, maana yake kunia katika kuyatenda mapenzi ya Mungu. Na Mungu Roho Mtakatifu ametufundisha kwa kina na kwa kina. Sasa katika sehemu ya nne tulianza kuangalia kazi za amani ya Kristo. Tulianza kuangalia kazi za amani ya Kristo ama faida ya amani ya Kristo, kwamba tumesema hii ni hali ya salama ndani ya moyo wa mtu. Sasa huyu mtu akiwa na hiyo amani ya Kristo inakuwaje? Anapata faida gani? Na hiyo amani ya Kristo inakuwa na kazi gani ndani ya moyo wake? Na hicho ndio tulichojifunza katika sehemu ya nne, na tuliangalia kazi mbili. Tuliangalia kazi ya kwanza na kazi ya pili. Sio ya kwanza kwa umuhimu, lakini ya kwanza kwa namna Roho Mtakatifu alivyotufundisha. Na tukasema ya kwanza, amani ya Kristo inahifadhi. Amani ya Kristo inauhifadhi moyo wa mtu. Mtu akiwa na amani ya Kristo, moyo wake unahifadhiwa, moyo wake unakuwa salama, unatunzwa na hiyo amani ya Kristo, kwa sababu tunajua kwamba moyo ni kitu muhimu sana kwa mtu wa ndani. Moyo ni kiungo muhimu sana kwa mtu wa ndani. Neno la Mungu linasema moyo usipotunzwa, moyo usipohifadhiwa, ni kiungo hatari kuliko vitu vyote. Ni hatari sana, ni hatari sana. Sasa neno la Mungu tukajifunza kwa kina kwamba moyo ukihifadhiwa basi unakuwa salama. Na kazi ya pili ambayo tulijifunza ya amani ya Kristo ndani ya moyo wa mtu, tulijifunza kwamba amani ya Kristo inamsaidia mtu kuamua. Ya kwanza tumesema inahifadhi, lakini ya pili inamsaidia mtu kuamua. Huyu mtu wa Mungu akiwa na amani ya Kristo ndani inamsaidia kufanya maamuzi sahihi sawasawa na neno la Mungu. Yaani haamui tu kwa sababu ya hasira au kwa sababu ya hali anavyojisikia, lakini anaamua kwa sababu ndani ya moyo wake kuko salama, ndani ya moyo wake kumetulia. Na tuliangalia kwa kifupi tu maneno ambayo Paulo aliliambia kanisa la Kolosai katika Wakolosai 3, tulianzia mstari wa 8 mpaka wa 15. Tukasema mstari wa 8 alikuwa anawaeleza kuhusu utu wa mwanzo ama utu wa kale, kwamba katika utu wao wa kale walikuwa ni watu wenye hasira, watu wenye ghadhabu, watu wenye uovu, wenye matukano, wenye matusi, Vinywani mwao. Akawaambia sasa, kwa kuwa mmeuvua huo utu wa kale, msifanye hivyo, msifanye hivyo. Akaendelea kuwafafanulia katika mstari wa 9, akasema msiambiane uongo. Akawaambia kwa kuwa mmeuvua kabisa huo utu pamoja na matendo yake, ishini sawasawa na mapenzi ya Mungu. Alafu akaenda kuwaambia, ukisoma katika mstari wa 11 akasema katika maisha hayo wanaotakiwa kuishi, haijalishi wewe ni nani, uwe Myunani, uwe Myahudi, uwe tajiri, uwe masikini, mwenye elimu, usiye na elimu, kwa kuwa umeuvua utu wa kale, acha matendo maovu, acha uharibifu. Akawa anawaelezea katika msingi huo. Lakini aliposogea mstari wa 13 akawaambia hivi, mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, basi vivyo hivyo msameane. Mstari wa 14 akasema zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. 15 sasa akawaambia, na amani ya Kristo iamue moyoni mwenu, mioyoni mwenu. Kwa hiyo kumbe amani ya Kristo ndio itakayoweza kuwasaidia kuamua kusamehe badala ya kuhukumu, kuamua kubariki badala ya kulaani, bila kujali mazingira na hali unayoipitia. Bila kujali mazingira ama hali unayoipitia, amani ya Kristo itakusaidia kuamua sawasawa. Sehemu ya kubariki utabariki, sehemu ya kusamehe utasamehe, kwa sababu iko amani ya Kristo ndani yako. Ndio maana akasema basi mkichukuliana katika hali yoyote ile, mkichukuliana na kuvumiliana na kusameheana, pasipo amani ya Kristo haiwezekani. Na hapo ndipo ambapo tuliishia katika sehemu ya nne. Lakini kabla hatujatoka katika hii kazi ya pili, nilitamani sana uangalie mfano huu katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, ukiangalia Matendo ya Mitume sura ya 7, Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 58 mpaka 60. Ukisoma katika hiyo Matendo ya Mitume sura ya 7 inaelezea habari za kanisa la kwanza na namna ambavyo watumishi ama mitume ama waliosimama katika zamu yao kipindi hicho katika kanisa la kwanza, mazingira waliopitia. Na hiyo sura ya 7 inagusia sehemu kwa sehemu maisha ya kijana Stefano. Kijana Stefano ambaye ukisoma katika mstari wa 58, sura ya 7 mstari wa 58 inatuambia wakamtoa nje ya mji. Aliyetolewa nje ya mji ni Stefano. Alihubiri habari njema, alieleza habari za Yesu Kristo, alieleza habari za msamaha. Si kwamba alifanya jambo ovu, aliwaelekeza kuacha uovu na kukubali wema. Aliwaelekeza kuacha dhambi na kukubali uzima. Ndicho alichokuwa anafanya. Aliwaeleza ukuu na uweza wa Mungu, na Mungu alijidhihirisha katika yale yote waliokuwa wakiyafanya. Lakini Biblia inatuambia walimkamata huyu ndugu akampeleka mbele ya viongozi wa dini, wakamhukumu. Walipomhukumu wakamchukua kumwadhibu. Na katika kumwadhibu Biblia inasema sasa katika mstari wa 58, wakamtoa nje ya mji wakampiga kwa mawe. Anasema wakamtoa nje ya mji wakampiga kwa mawe, na mashahidi wakaweka nguo zao miguuni mwa kijana mmoja aitwaye Sauli, ambaye baadaye Biblia inatuambia aliitwa Paulo. Huyo Paulo ambaye unamfahamu ndiyo ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Nguo za hawa watu walioamua kufanya kitendo hicho waliweka miguuni mwa Sauli. Mstari wa 59 unatuambia hivi, wakampiga kwa mawe Stefano. Natamani utafakari hili tukio. Walimpiga Stefano kwa mawe, si kwamba alifanya uhalifu wowote, si kwamba alifanya ubaya wowote, si kwamba alifanya uovu wowote. Hakuna jambo baya alilolitenda. Alifanya wema, alifanya jambo jema, lakini neno la Mungu linatuambia walimpiga Stefano kwa mawe, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Maana yake ni nini? Wakati anapigwa na mawe, Stefano alikata tamaa. Alijua ndiyo mwisho wa maisha yake. Hatujui ni kwa kiwango gani, lakini unaweza ukapata ile picha ya maumivu na hali aliyokuwa akiipitia Stefano. Watu waliokuwa wakimpiga, alikuwa anajua kabisa hakuna hata mmoja aliyemtenda ubaya. Yamkini mwanadamu anaweza akadhani anaweza kumhukumu mtu mwingine kwa sababu ya kutendewa uovu, lakini hakuna aliyemtendea uovu, hakuna aliyemtendea ubaya. Akiwa katika maumivu makali, akiwa katika mateso makali, ambayo yamkini angeliweza kabisa kufikiri ubaya, angeliweza kabisa kufikiri hukumu, lakini neno la Mungu linatuambia hivi. Ukienda katika mstari wa 60, mstari wa 60, neno la Mungu linasema hivi: akapiga magoti. Angalia linavyosema neno la Mungu, anasema akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, alafu akasema hivi, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Hebu tafakari hilo neno. Akiwa katika maumivu na mateso makali, alifikia kwenye hatua ya kuona kabisa ndiyo mwisho wa maisha yake, na ni kweli walimuua kwa kumpiga na mawe, lakini anasema katikati ya hayo maumivu, katikati ya hicho kipigo alichokuwa akipitia, alisema Bwana uwasamehe. Aliweza kuachilia msamaha katikati ya maumivu, aliweza kuachilia rehema katikati ya maumivu, aliweza kuomba toba kwa ajili ya wale wanaompiga katikati ya maumivu. Kilichomtia nguvu na uwezo huo Stefano ni amani ya Kristo aliyonayo ndani mwake. Isingelikuwa amani ya Kristo, Stefano asingetangaza msamaha. Na wewe ni shahidi. Kuna watu wanakutenda uovu, kuna watu wanakufanyia jambo fulani, na kuna wengine mpaka leo unatembea nao ndani ya moyo wako, na unatamani jambo fulani baya litokee juu yao, na pengine unatafuta hata mistari ya kusimamia ili uweze kutangaza hukumu kwa mtu huyo. Stefano na kujawa na nguvu za Roho Mtakatifu na kujua kabisa iko nguvu ya Mungu inaweza kufanya jambo juu ya watu hawa, lakini bado aliwahurumia na kuwasamehe. Iliyomwezesha kufanya hayo yote ni amani ya Kristo. Ndio maana Paulo aliwaambia kwamba ukiwa na hiyo amani ya Kristo utaweza kuvumilia, utaweza kusamehe, ndio itakayokuwezesha kuamua sawa sawa. Na ni maombi yangu mtu wa Mungu leo, Roho Mtakatifu akusaidie uwe na amani ya Kristo, uweze kuachilia, uweze kusamehe, uweze kuvuka katika magumu unayoyapitia leo kwa sababu tu ya yale uliyoyabeba ndani ya moyo wako. Moyo wako ni wa thamani, una mambo mengine makuu makubwa ambayo Mungu ameyakusudia uyabebe, lakini sio kuwabeba watu. Hiyo ni kazi ya pili, inakusaidia kuamua. Sasa twende kazi ya tatu. Kazi ya tatu. Kazi ya tatu. Kumbuka tunaangalia kazi za amani ya Kristo. Kazi za amani ya Kristo ama faida ya kuwa na amani ya Kristo, ile hali ya salama moyoni inayokusaidia kuamua, inayokusaidia kuhifadhi ndani ya moyo wako. Lakini pia tumesema kazi ya tatu, kama unaandika sasa andika. Kazi ya tatu inaondoa fadhaa na hofu ndani ya moyo wa mtu. Tumesema ya kwanza inahifadhi moyo, ya pili inakusaidia kuamua moyoni, unaamua sawasawa. Lakini ya tatu inakusaidia kuondoa fadhaa, inaondoa fadhaa na hofu ndani ya moyo wa mtu. Kati ya vitu ambavyo vinawagharimu watu wengi sana leo katika imani ni fadhaa wanazozipata. Si kwamba hawamwamini Mungu, si kwamba hawana imani. Wana imani, lakini kuna wakati wanapita mahali mioyo yao inazaa fadhaa, mioyo yao inajaa hofu na woga, na wanaikimbia imani, wanaiacha imani. Sasa ukiwa na amani ya Kristo inakusaidia kuhifadhi moyo wako, lakini pia inakusaidia moyoni mwako kusiwe na fadhaa. Kitu kimojawapo kinachofanyika katika kuhifadhi moyo wako ni kuiondoa hiyo fadhaa. Ukisoma katika dictionary, katika kamusi za Kiswahili, kwa mfano ya Oxford, inasema fadhaa ni hangaiko la moyo. Wanasema fadhaa ni hangaiko la moyo, yaani ile hali ya mtu kuwa na wasiwasi, ni ile hali ya mtu kuwa na kutokuwa na uhakika wa jambo fulani, anakuwa na hofu fulani, anakuwa na kitu fulani ambacho kinamuondoa katika kusudi. Hiyo hali ndio inayoitwa fadhaa. Sasa fadhaa inapotokea katika moyo wa mtu, hawezi kuwa na utulivu katika nafsi, hawezi kuwa na utulivu katika roho, hawezi kuwa na utulivu katika mwili. Anahangaika kwa sababu ya hiyo fadhaa. Na inawezekana inatokana tu na kusikia ama kuona jambo fulani. Inawezekana umesikia habari fulani ambayo hiyo habari ikasababisha ndani ya moyo wako kusiwe na utulivu, ndani ya moyo wako kuwe na hangaiko.
Na hali hiyo sasa ikiendelea inaweza ikakutoa katika kusudi la Mungu. Sasa neno la Mungu linatufundisha amani ya Kristo inakusaidia kuondoa fadhaa ndani ya moyo wa mtu. Ndio maana Bwana Yesu aliposema na wanafunzi wake, kwa tulisoma huu mstari, lakini unaweza ukarudi tena kwenye mstari wa Yohana 14:27. Yohana 14:27. Katika Yohana 14:27 ni sehemu ya mazungumzo ambayo Bwana Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, na aliwaambia hiyo habari ambayo amesema hapo katika Yohana 14:27, baada ya wanafunzi wake kusikia na walivyovisikia vikaleta fadhaa ndani ya moyo wao. Sasa mioyo yao ilipofadhaika, Bwana Yesu akawaambia maneno haya. Aliwaambia, amani na waachieni, alafu akawaambia amani yangu nawapa. Akasema niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Anasema niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Alafu akawaambia msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Sasa angalia, anasema amewapa amani, amewaachia amani, na hiyo amani ni bora kuliko amani ya dunia hii, ni bora kuliko amani wanaweza kupata katika ulimwengu huu. Sasa anawaambia hiyo amani anayowaachia, anawaambia msifadhaike. Kwa hiyo maana yake kuna amani aliyowapa itakayowasaidia wasifadhaike mioyoni mwao. Kwa nini walifadhaika? Ukisoma katika Yohana 13:21 mpaka 30 utaona aliwaeleza habari za kuhukumiwa kwake. Aliwaambia habari za mwisho wa huduma waliokuwa wakifanya pamoja. Na hiyo habari walipoisikia ikasababisha fadhaa ndani ya mioyo yao. Ukisoma katika sura ya 13 utaona mazungumzo yao. Aliwaeleza habari ya mambo mengi ya mwisho wa ile huduma waliokuwa wakifanya. Waliposikia mioyo yao ikafadhaika. Sasa naamini unakumbuka wakati tunaangalia kazi ya pili ya moyo katika Ezekieli 40 mstari wa 4, neno la Mungu lilituambia kwamba unasikia na unapotazama ndipo unapoweka ndani ya moyo. Kwa hiyo hawa ndugu waliposikia habari zile, walipoweka ndani ya moyo, mioyo yao ilivyochakata ile taarifa, mioyo yao ilivyoichakata ile taarifa walioisikia, ikazaa fadhaa, ikazaa hofu, ikazaa woga. Na ilipozaa fadhaa, ilipozaa hofu na woga, ndipo Bwana Yesu alipoona mioyo yao, ndio akawaambia msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa nini? Kwa sababu ninawapa amani. Hii amani itawahifadhi mioyo yenu, itawasaidia msifadhaike. Kwa hiyo ukiwa na amani ya Kristo inakusaidia kuvuka katika mtego huo wa kufadhaika. Watu wengi wa kanisa leo wanashindwa kuendelea mbele na safari yao ya imani kwa sababu wakati mwingine wa woga, kwa sababu wakati mwingine wa fadhaa. Inasikitisha sana katika kanisa la leo, wakati mwingine tunakimbia hata huduma kwa sababu ya woga, kwa sababu ya hofu. Hebu piga picha wakati tuliposikia kwa mara ya kwanza habari ya Uviko 19, COVID-19. Hebu kumbuka yale mazingira. Mioyo ya watu kwa sababu ya habari nyingi walizosikia, habari nyingi walizoziona, mioyo yao ikaingiwa na woga, ikaingiwa na fadhaa. Wapo walioiacha imani, wapo waliokimbia imani, wapo walioikataa imani, wapo waliokimbia huduma kwa sababu tu mioyo yao, kwa sababu tu ya mazingira yale walioyaona na walioyasikia, mioyo yao ikadhaa fadhaa. Sasa neno la Mungu linatuonyesha wazi kabisa kwamba ukiwa na amani ya Kristo itakusaidia ndani ya moyo wako kusifadhaike. Yako mambo mengi tunayoyasikia, yako magumu mengi tunayoyasikia. Inawezekana umesikia habari katika huduma, umesikia habari kuhusu watumishi, umesikia habari kuhusu kazi ya Mungu, na habari hiyo imekurudisha nyuma kwa sababu ndani mwako umepata fadhaa. Ukiwa na amani ya Kristo utasimama, utajua namna ya kufanya, kwa sababu itakusaidia kuamua sawasawa, itakusaidia kuvuka katika mazingira hayo unayoyapitia. Mungu wangu akusaidie sana, akuwezeshe sawasawa na mapenzi yake. Hebu fungua Yohana 17, tuangalie kazi ya 4, alafu tutaenda kwenye maombi. Yohana 17, Yohana 17 mstari wa 14 na 16, tuangalie kazi ya 4. Tuangalie kazi ya 4. Tumeshaangalia kazi tatu mpaka sasa. Ya kwanza inahifadhi moyo, inakusaidia kuamua, lakini pia inaondoa fadhaa ndani ya moyo wa mtu, inakusaidia kuondoa fadhaa. Sasa ya nne, kazi ya nne, amani ya Kristo inatupa tumaini la ushindi katika Kristo Bwana wetu. Amani ya Kristo inatupa tumaini la ushindi katika Kristo Bwana wetu. Kumbuka tunajifunza kanuni za maisha ya ushindi na tukasema kanuni mojawapo ni amani ya Kristo. Sasa kazi ya nne, amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo inatupa tumaini la ushindi katika Kristo Bwana wetu. Yohana 17 mstari wa 14 na 16. Bwana Yesu anasema hivi, mimi nimewapa neno langu. Mstari wa 14 anasema, mimi nimewapa neno langu na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mstari wa 14 anasema, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Angalia mstari wa 15 anasema, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu. Ukitafakari haya maneno ya Bwana Yesu, maana yake alikuwa ana uwezo wa kuomba tutoke katika huu ulimwengu, kwa sababu anasema mimi siombi uwatoe. Maana yake angeliweza kuomba tutolewe, kwamba unapomwamini Yesu Kristo tu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuyatoa maisha yako kwa Bwana na kushikamana naye, basi unaondoka katika ulimwengu huu. Anasema mimi siombi uwatoe, maana yake alikuwa na uwezo wa kuomba kututoa. Kwa nini anasema huu ulimwengu unatukataa? Anasema hivi, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Kwa hiyo automatically mtu wa Mungu katika ulimwengu huu sio mahali pake. Kwa hiyo hautegemei system ama mfumo wa dunia hii na mazingira yanayokuzunguka kukusapoti, kukuwezesha, kukusaidia. Ni lazima yatakinzana na wewe kwa sababu uko katika ufalme tofauti. Kwa hiyo unapopita katika mazingira hayo utakutana na vitu vingi sana vya kushindana na wewe, vitu vingi sana vya kusukumana na imani yako, vitu vingi sana ambavyo vitakuletea ugumu katika imani yako, vitakurudisha nyuma, vitakukatisha tamaa. Sio tambarare. Utakutana na mazingira magumu sana unapokubali kuifuata imani sawasawa na neno la Mungu, sawasawa na makusudi ya Mungu. Utakutana na changamoto, utakutana na vikwazo. Sasa amani ya Kristo itakusaidia kushinda, kuishi maisha ya ushindi. Itakusaidia kuvuka katika huo ushindani. Sasa utaweza kupambana na kucross, hautakata tamaa na kurudi nyuma. Utaweza kusimama na uweza ule ambao Mungu ameukusudia, na Roho Mtakatifu atakusaidia, atakuwezesha, atakupa maarifa ya kushinda. Ukiona unarudi nyuma, unashindwa, maanake umepoteza amani ya Kristo. Haitegemewi ulimwengu huu kukusapoti, ni lazima utakutana na vikwazo. Sasa ukisoma katika Yohana 16, Yohana 16 mstari wa 33, utaona neno la Mungu linasema hivi, hayo nimewaambia. Huyo ni Bwana Yesu anasema, hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Aha, kwa hiyo kumbe ametupa maarifa fulani, ametupa maelezo fulani, amewaambia mambo fulani ambayo hayo yatawasaidia kuwa na amani. Alafu anawaambia hivi, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Wanapata amani. Ulimwenguni ipo dhiki, kama alivyosema katika mstari wa 17, katika sura ya 17, 14, 16 tuliyosoma. Anasema ulimwenguni ipo dhiki, ulimwenguni kuna magumu, ulimwenguni kuna changamoto. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini anasema nini? Jipeni moyo. Kabla hajawaambia jipeni moyo, aliwaambia muwe na amani ndani yangu, muwe na amani ya Kristo. Ukiwa na hiyo amani ndani ya Kristo itakayokusaidia kuuhifadhi moyo wako, anasema utaweza kujipa moyo. Anaposema jipeni moyo, hakuna anayeambiwa ajipe moyo katika mazingira ama katika hali isiyo na changamoto. Anayetiwa moyo, anayeambiwa jipe moyo, maana yake kuna ushindani fulani anakutana nao. Kwa hiyo anahimizwa kusimama, anahimizwa kupambana ili avuke. Sasa anapoambia jipeni moyo, maana yake ni kwamba kuna msingi wa kuwasaidia kuvuka katika mazingira magumu wanayopitia. Anaambia wajipe moyo. Wakijipa moyo sasa ndio anawakumbusha, anasema hata yeye Kristo aliushinda ulimwengu. Maana yake nini anaposema aliushinda? Alikutana na ushindani, alipambana na hiyo hali. Sasa yeye ni kielelezo chetu, anasema tujifunze kutoka kwake. Kama yeye alishinda, tujipe moyo na sisi tutashinda. Kinachotupa msingi huo, amesema hivi, Ukisoma katika mstari ule wa 16 sehemu ya B anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Ukirudi nyuma anasema hivi, mpate kuwa na amani ndani yangu. Sasa kabla hajawaambia mpate kuwa na amani ndani yangu, aliwaambia kuna mambo amewaambia, anasema hayo nimewaambieni. Ukirudi mstari wa 10, sura ya 15 mstari wa 27 utaona aliyowaambia. Kwa sababu hii amesema mstari wa 33 sura ya 16. Ukirudi nyuma utaona mambo aliyowaambia. Mstari wa 27 aliwaambia Mungu Baba yuko pamoja nao. Ukienda mstari wa 28 aliwaambia ametoka kwa Baba. Kwa hiyo yeye Bwana Yesu ni msingi kamili wa wao kuamini, kwa sababu Mungu Baba yuko pamoja nao. Kwa hiyo sio tu kwamba Mungu Baba yuko pamoja nao, hata yeye Bwana Yesu ametoka kwa Baba, anafanya sawasawa na maelekezo ya Baba. Lakini ukisoma hiyo hiyo 15 mstari wa 29 anasema hivi, Bwana Yesu anayajua yote. Bwana Yesu anafahamu kila kitu, hakuna asichojua. Kwa hiyo kwa sababu ameeleza haya na mambo mengine mengi, anawaambia hivi, nimewaambieni hayo ili muwe na amani. Mkiwa na hiyo amani sasa ndipo mtaweza kujipa moyo, kwa sababu ndani yenu mtakuwa mna taarifa kwamba Bwana Yesu alifanya. Ndani yenu mtakuwa mnajua kwamba Bwana Yesu ametushindia. Ndani yenu mtajua kwamba tuko pamoja na Baba regardless what, haijalishi mazingira tunayopitia, tuko pamoja na Baba. Na ndicho ambacho Mungu wetu anataka ukisimamie, mtu wa Mungu. Amekupa amani yake ili uweze kuvuka katika maisha tunayoyapitia. Kumbuka, tunaishi katika ulimwengu huu ambao sio mahali petu, tunapita katika ulimwengu huu. Usitarajie maisha ya tambarare. Kuna uwezekano kabisa ukapita katika hali ya dhiki inayokatisha tamaa. Kuna uwezekano kabisa ukapita kwenye mazingira magumu ya kuumiza, ya kurudisha nyuma. Lakini kama una amani ya Kristo utashinda, kwa sababu Yesu Kristo yeye alishinda katika ulimwengu huu tunaoishi, aliishi pia mazingira tunayopitia, alipita zaidi ya hayo na alishinda. Na ndiyo kusudi lake la kutufundisha amani yake. Mtu wa Mungu, ni maombi yangu kwamba hii amani ya Kristo ijengeke ndani mwako katika maisha unayoyapitia, mazingira unayoyapitia. Inawezekana unapita kwenye mazingira magumu, amani ya Kristo ikusaidie uweze kupambana, uweze kuvuka, uweze kushinda, utokee upande wa pili ukiwa shujaa. Na ndiyo maombi yangu kwako. Mungu atusaidie tuweze kuishi maisha ya ushindi. Naamini Roho Mtakatifu atakusaidia, usikate tamaa. Basi tutaenda kuomba, tunaenda kuomba. Leo tuishie hapa, leo tuishie hapa. Tutaendelea tena sehemu ya sita, usikose sehemu ya sita. Tutaendelea tena sehemu ya sita, tuangalie hizi kazi na faida, alafu baadaye Roho Mtakatifu atatufundisha tena kwa undani zaidi. Tujiandae na sehemu ya sita, lakini leo hebu tuishie hapa, tuishie hapa, na naamini Mungu Roho Mtakatifu amesema na wewe, amekutia moyo, amekutia nguvu ili uweze kusimama. Basi tuombe. Mungu uliye hai, muweza wa yote, Mungu usiyebadilika, wewe uliye kimbilio letu na msaada wetu, asante kwa maarifa yako haya ambayo Mungu umeyaachilia katikati yetu. Si kwamba sisi ni bora sana e Bwana kuliko wale ambao hawapo leo, lakini Mungu una makusudi na maisha yetu, na hata neema hii ya kusema nasi e Bwana utufundisha juu ya amani yako, na leo hii umetukumbusha kwamba amani yako e Bwana inatusaidia kuondoa fadhaa ndani ya mioyo yetu, lakini pia inatupa nguvu ya kushinda, inatusaidia kushinda katika mazingira tunayoyapitia. Maana umesema ulimwenguni humu tunayo dhiki, dhiki ipo e Bwana, na hatuwezi kuikimbia dhiki, lakini wewe Mungu, kwa kuwa uliushinda ulimwengu, umesema tujipe moyo, maana umetueleza hayo ili tuwe na amani katika wewe e Bwana. Mungu wetu na Bwana wetu, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji wangu, ninaomba kwa ajili yule anayesikiliza e Bwana, wewe unajua maisha na mazingira anayoyapitia, unajua mahali aliko e Bwana Yesu, Mungu mwenye uweza wote, hebu sema na mtumishi wako, usimwache e Bwana, mtetee, mpiganie, mshindie, maana hatuwezi kushinda kwa nguvu zetu, ila upo Mungu unayejua. Unajua maisha anayoyapitia pale kazini, unajua maisha anayoyapitia pale kwenye biashara yake, unajua maisha anayoyapitia kule katika masomo yake, katika shughuli zake mbalimbali, unajua anakopitia e Bwana, maana wewe unajua yote. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukamsaidie, ukamtetee, ukampiganie, ukamvushe, ukamlinde, ukamtunze sawasawa na kusudi lako, na amani yako e Bwana Ikajengeke ndani mwake, ili akaishi maisha ya ushindi kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu ninaomba na kuamini. Sante Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kusikiliza, washirikishe na wengine. Amen. Tutakutana katika sehemu ya 6. Mungu akutunze.